Jioni njema popote ulipo, naitwa Kelo Kevin na mfasiri wetu ni Margaret Nyambura. Tunaanza na habari za tanzia. Habari ya tanzia kuwa mvulana wa miaka 23 katika kijiji cha Imani, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, amemuua babake kwa upanga baada ya kutofautiana kuhusu kilo 4 za maharagwe.
Biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Imani, eneo bunge la Kiminini kwenye kaunti ya Trans Nzoia, baada ya kijana mwenye umri wa miaka 23 kumuua babake mwenye umri wa miaka 65. Inadaiwa kuwa Samuel Mulongo alimkata babake mzazi Stephen Masinde kwa kutumia upanga baada yao kuzozana kuhusiana na kilo 4 za maharagwe.
Niambia tu.
Kulingana na dadake Samuel, nduguye alishikwa na hamaki baada ya kutambua kuwa babake alikuwa ameenda kuuza maharagwe sokoni ili atumie pesa hizo kwa anasa.
Akaenda na maragwe tena, saa kitoka anarudi na maragwe. Mlongo akamuuliza, "Papa, unatoka wapi na maragwe?" Hakumujibu, alikuwa anakuja kukutana mama bibi ya Chomba Rupert. Senya alikuwa anataka kumshika hivi asienda akutane na babu, na akapenduka hivi na panga kitoka mkata, alafu ndio mama akamwachilia, wakaenda wakakutana na babu akaanza kumkata.
Baada ya kutekeleza tendo hilo la kinyama, Samuel aliingia mafichoni huku polisi wakianzisha uchunguzi mara moja.
Chanzo cha huyu jamaa kukatakata mzee ilikuwa tu ni maharagwe, ambapo maharagwe yenyewe ndio hiyo. Haikuwa ati ni kitu kubwa ama nini nini. Hata si hatujui shida nini, maybe kuna kisasi kingine hatujui, lakini maharagwe tu na ndio hii maharagwe yenyewe. Na ingekuwa ati maybe hii kisasi ilianza jana, mzee angeniambia, sababu mimi nilishinda na mzee jana yote, asubuhi nimekuwa naye hapa.
Kulingana na familia ya mwenda zake, Samuel hajawahi kushuhudia mzozo baina yake na Stephen Masinde, na tukio la leo limeacha na maswali mengi.
Yes.
Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Kiminini huku polisi wakiendelea na zoezi la kumtafuta Samuel aliyeingia mafichoni. Kelvin Ogome, KUTV.